Tembea.
Jamani, yani haya mafua yananisumbua. Ah, nahisi itakuwa homa na unaona hali ya hewa vile ilivyobadilika.
Haujaenda kupima shoga yangu?
Hata kama nikienda kupima hata hamna umuhimu wote bana, sitatumia dawa.
Kazi.
Na wewe vipi? Unakuja hapa unatuemelea juu kweli.
Yaani hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Nimekutana na wauni kwa amenibia simu, pochi, kila kitu changu amebeba. Hapa nimebaki mimi kama mimi.
Ndio unacheka nini?
Bado mmeibiwa.
Ndio unachokicheka.
Yaani nimecheka yaani.
Kwa hiyo baada ya kumpa pole wewe unacheka. Unacheka nini?
Unajua nacheka nini shoga yangu? Nashangaa ni wa nikakaibiwa. Ina maana hata nyie wenyeji wa huu mtaa mnaibiwa.
Kwa hiyo sisi Makongo ndio hatuibiwi.
Pole shoga.
Na wewe kilikufanya nini ukapitia njia za chochochocho? Usingepitia direct ambayo njia kila mtu anapita barabara kubwa.
Mimi nimepita kule, najua shortcut niwahi kufika nyumbani, ndio amenitokea.
Unapenda vya wepesi, yani usingetumia hivyo, usingeibiwa, usingekuja sasa hivi unalalamika. Eh, ndio hivyo imekutokea. Sasa tutafanyaje?
Sasa mnanicheka, maana sielewi. Mwenzenu hapa nilipo nina majanga. Sielewi sasa mnanicheka.
Sasa sisi tutafanyaje? Ndio hivyo imetokea.
Pole jirani, pole.
Yaani hata sina hamu.
Hauna mawasiliano wala kila kitu.
Umewaangalia.
Sasa unataka niwafanyeje?
Mimi najua ndugu zako.
Ndugu zangu wale wana undugu na mtu.
Kwani sina muda mrefu wewe mtaa.
Yaani wewe unasema hivyo kwa sababu hayajakukuta.
Hajanikuta.
Ehe, habari zenu? Marhaba, habari za huko?
Wema soko.
Ndio, karibuni niwasikilize.
Mjumbe, hapa mimi nimeleta malalamiko.
Ndio.
Nimeibiwa vitu vyangu, nimeibiwa simu na pochi na kulikuwa na hela.
Ndio.
Nikaona nije kwako ndo nitapata msaada zaidi, maana sijaona kwingine zaidi yako wewe.
Sawa sawa. Waliokuibia unawafahamu mmoja wapo?
Mmoja wapo ni Tosbi.
Tosbi huyu kijana mfupi wa hapa mtaani hapa?
Huyo huyo mjumbe.
Sasa huyu kijana ana kundi lake, mimi limenishinda kabisa, na mimi walinitobolea wavu wangu hapa nyuma. Kwa hiyo cha kufanya kukusaidia mimi nitakupa barua uende polisi.
Mjumbe, naamini huko ndo nitapata msaada zaidi ya
Huko kila kitu chako walichokuibia kitarudi.
Basi sawa, haina shida. Kama inawezekana huko ndo kuna msaada zaidi. Mimi nachotaka vitu vyangu tu virudi kwangu.
Basi ngoja nikuandikie barua uende polisi.
Basi sawa mjumbe.
Haya.
Kwa wanangu, yani maisha ya kukaa hapa maskani, yani mimi na enjoy kifya. Eh, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengine ambao hujatarajia kuonana nao Basi lazima wakatize hapa.
Lazima.
Eh?
Lazima.
Yaani lazima wapite hapa afu vitu hivi yani. Mimi hapa we. Huyu Bob Marley huyu. Hey, hey, hey. Baba kanona. Eh?
Sio mchezo.
Kumbe na nyinyi mmeona eh? Yule mgeni. Kumbe naona unajua kama mgeni yule.
Kama juzi tu.
Yule pale kati ndo kahamia yule. Eh, yule kahamia katikati pale. Babu hatari. Dunia nishuke, tozi nishuke. Dunia simama, tozi bi nishuke. Dunia simama.
Yaani ushakuona ile embe lilipojua mti limeiva itaka kudondoka linaenda huku, linaenda huku. Alidondoki.
Alishuki lile.
Ndo hapo mwishoni. Ila mwanangu nimegundua mimi na enjoy sana ni kuangalia vitu mimi nacheka. Na enjoy sana mwanangu.
Haki ya Mungu.
Sana.
Ile hatari baba ile. Sema nyi wanangu mnakunywa kilikuwa hapa sasa hivi kishafika hapa. Ah, nyi hatari nyi.
Hai, hebu simama
hapo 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 hapo. Kumbuka. Kumbuka alileta salamu siku ile. Mtu na shoga yake huko.
Sogea.
Mungu wa mkubwa huyu.